Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hapa ni makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na niko na msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda. Tunataka tuzungumze naye mengi kuhusiana na swala zima la soka, kiwa wao bodi ya ligi ndio wanasimamia swala zima la ligi hapa Tanzania, ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Karim Boimanda, mambo vipi?
Poa, niaje?
Fresh kabisa.
Kwa fiti kabisa.
Majukumu yanaendaje?
Tunakimbizana, Mungu ni mwema, siku zinasogea. Yeah.
Poleni kwa majukumu na hongereni pia.
Asante sana na poleni na nyie na hongereni pia kwa kuendelea kulisongesha gurudumu.
Shukrani sana Karim, nataka tufanye review ya ile michezo 15 ama raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kuna mengi ambayo yametokea, kuna na imani kwamba kutakuwa kuna faida, lakini pia kuna zile changamoto za hapa na pale. Tuanze kuifanyia review ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC.
Ya, ni kweli so far timu mbili kati ya 16 kwa maana ya Simba Sports Club na Mbeya Kwanza zenyewe zimeshakamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na tumesaliwa na michezo 7 tu kwa maana ya timu 14 ndio ambazo sasa tunakwenda kuanzia hivi leo tunaenda kuzipunguza hizo mechi hatimaye kuzikamilisha ili tuwe tumefunga rasmi mzunguko wa kwanza. Nikirejea kwenye swali lako, hakika tumekuwa na ligi bora katika almost nusu hii iliyomalizika. Ligi ambayo imekuwa na sifa nyingi tu za kuitwa bora kwa maana ya michezo yenye ushindani mkubwa na inayovutia washabiki wengi. Tumekuwa na ligi ambayo maafisa wameperform vizuri. Tumekuwa na ligi ambayo washabiki wamekuwa wakishindwa kabisa kuacha kuizungumzia. Kwa hiyo kwa ujumla tu tuseme sisi kwa maana ya wasimamizi na waendeshaji wa ligi kuu ya NBC tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa na tuko proud kusema so far so good. Yeah.
Yeah, Karimu, hebu tuangalie katika yale ambayo yalikuwa yanajitokeza katika ule msimu wa kwanza. Umeweza kusema kwamba imekuwa ni ligi bora sana, inazungumziwa sana tofauti na ligi ambazo zimepita. Mnahisi ni kwa nini ligi hii imeonekana kwamba ina mvuto zaidi, lakini inaonekana pia iko tough? Tukiangalia asilimia kubwa ya vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu, basi kila klabu unaiona kabisa inapambana kuhakikisha inafika sehemu ambayo inatamani kufika.
Ya, ubora au tofauti wa msimu huu wa ligi ukilinganisha na misimu ya nyuma haujaja tu kama ndoto hivi ya mchana. Uliandaliwa misimu kadhaa nyuma pia. Kulikuwa na maandalizi mengi yanaendelea kufanyika. Mafunzo ya dhati kabisa ya waamuzi, mafunzo ya dhati ya maafisa wanaosimamia kwa maana general coordinators, match commissioners, media officers, wote hao ni maafisa ambao kwa kipindi tofauti wamefanyiwa mafunzo. Hayo yote ni maandalizi. Lakini fight ya dhati kabisa ya kutafuta wadhamini, sponsors wa ligi, hiyo ni katika maandalizi ya kupata msimu bora, kwa sababu huwezi kuwa na msimu bora kama timu hazina uwezo mkubwa kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima sponsors wawepo na washiriki kamilifu katika kuhakikisha timu zinakuwa vizuri kiuchumi. Lakini nirejee kwenye klabu zenyewe kwamba apart from haya mengine yote niliyoyataja mimi, bado bila klabu kufanya maandalizi bora kwa maana ya kusajili wachezaji bora, kuajiri makocha na technical staffs bora, hauwezi kupata timu bora, hence ligi bora, haiwezekani. So nitumie fursa hii kusema moja kati ya vitu vilivyochagiza kuwa na msimu huu wenye sifa au hadhi hii tunaoizungumzia sasa ni kitendo ama uthubutu wa klabu zenyewe kufanya usajili bora kabisa. Umetolea mfano wakati wa swali lako kwamba ukiangalia timu zinavyocheza unaona kabisa mapambano si mchezo, mapambano ni makubwa. Huwezi tu kuwa na wachezaji wa kiwango cha chini ukapata timu bora au ukapata mechi bora. Hapana. Ni wazi kwamba timu zimesajili wachezaji wazuri na ndio maana kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo niwapongeze na kwamba wakati tunauendea huu msimu pia maafisa hao hao wa hizo klabu walifanyiwa mafunzo, yalisimamiwa na bodi ya ligi na TFF, ilifanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mameneja Maafisa habari, wote hao wamepita kufanyiwa mafunzo maalum ya kupewa ama kukumbushwa namna bora ya kufanya kazi zao ili kuwa na msimu bora. Na ndio maana kuna mambo mengi sana zamani yalikuwa yanatokea huko, sasa huyasikii. Sijui mchezaji huyu ana kadi tatu za njano amecheza, kwa hiyo hii timu sasa inapokonywa point. Hivyo vitu vilitokea huko miaka ya nyuma, siku hizi hakuna. Kwa nini? Kwa sababu maafisa wa bodi ya ligi wanatunza kumbukumbu, wanazikumbusha klabu, lakini maafisa meneja wa timu wanatunza nao kumbukumbu zao kabla ya mchezo, wanaangalia kumbukumbu zao, wakiona wana mashaka wanatuconsult sisi, bana, kuna kitu gani hapa? Nyie kwenu huko imekuwaje? Kwetu ziko hivi. Tunawaambia hapo mko sawa. Kwetu huku inaonyesha huyu mchezaji ana kadi tatu za njano, kwa hiyo haruhusiwi kucheza mchezo unaofuata. Jambo linaisha. Hatunyemeleani siku hizi. Zamani ilikuwa labda kuna kunyemeleana kwamba mtu akicheza baada ya hapo ndipo inatoka taarifa kwamba huyo mchezaji alichezeshwa hakudeserve kucheza mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimebadilika, lakini nikwambie kitu kimoja kikubwa sana na cha kipekee. Watu wanaizungumzia sana ligi sana. Kinachoonekana ni kwamba watu wanaongea negative, yanaongelewa mambo mabaya. Inawezekana wakati mwingine ni kweli washabiki wanazungumzia vitu vibaya tu, wanasahau kwamba kwa nini wanazungumzia ligi. Miaka ya nyuma kwenye vijiwe vyetu vya mpira tulikuwa tunazungumzia utata wa mabao ya kina Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, utata wa makosa yaliyofanywa na waamuzi wa ligi kuu ya England, La Liga, Serie A na UEFA Champions League. Tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuzungumzia hiyo michuano. Vice versa is true. Sasa hivi kiuhalisia ukizunguka hata hapa sasa hivi tukimaliza interview, toka nenda akazunguke kwenye vijiwe, sikiliza stories zinazopigwa, ni ligi kuu ya NBC, ni ligi daraja la kwanza Championship, ni ligi daraja ya pili First League. Wanazungumzia vitu vyetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni achievement kwamba tayari tumevuka, tumetoka kwenye hatua moja ya kuwafanya watu kwanza wazungumzie kitu chao. Hakuna mtu anazungumzia kitu chake kibaya. Ukisikia mtu anazungumzia kitu chake ujue ni kizuri. Mimi nina sifa zangu mbaya na sifa zangu nzuri. There is no way unaweza ukanikuta siku moja nimeita watu nazungumza sifa zangu mbaya. Hata siku moja tazungumzia sifa zangu nzuri. Kwa hiyo watu wanazungumzia kitu chao kizuri, ligi kuu ya NBC. Lakini wakiwa wanazungumzia ndipo hapo wanazungumzia changamoto na nini. Kwetu sisi bodi ya ligi na TFF, hiyo sio shida. Yaani kwetu sisi ni jambo kubwa, na ndio sababu utaona mambo mengi yanayojadiliwa yanayopata airtime sana, mwisho wa siku yanafanyiwa utekelezaji, yanachukuliwa hatua. Kama ni tatizo, bahati nzuri wakufunzi wetu sisi waamuzi wako wazi. Mwamuzi akipatia wanasema huyu kapatia, tumsifie huyu kijana amepatia sana hapa. Lakini akikosea wanasema hapa amekosea. Na kama ni kosa ambalo linatakiwa kuwajibishwa, mwamuzi anawajibishwa. Lakini kama ni kosa ambalo mtu anatakiwa kujengwa, ndio wanajengwa. Katika kipindi hiki cha mapumziko tumekuwa na seminars, tumekuwa na mafunzo na waamuzi kuwakumbusha yale ambayo wanapaswa kuyafanya, kuyazingatia, kuachana nayo, ili mradi tuwe na ligi bora. Kwa hiyo mijadala inayoendelea mingi sana ni achievement. Kwa nini? Ni kwa sababu watu sasa wanazungumzia ligi yao, ligi yao pendwa, ligi bora nambari 10 barani Afrika, ligi bora namba 62 duniani. Kwa nini isipewe airtime? Inazungumziwa. Kwa hiyo usidhani kwamba vile watu wanavyozungumza sijui kuna mambo kama changamoto, mapungufu. It's okay, mapungufu yapo popote. Yani there's no way tunaweza tukasema hatuna mapungufu. Tulikuwa bora, lakini sasa tunaenda kuwa bora zaidi. Ili utoke kuwa bora kwenda kuwa bora zaidi, unahitaji kusikiliza watu wanasema nini, unahitaji kufanyia kazi yale ambayo watu wanayazungumzia. Kama kuna sehemu umefanya vibaya, unapokea positively, unaenda kufanyia kazi, mambo yanazidi kuwa mazuri. Ubora wa msimu huu unauzungumzia na kuukiri leo, tutafutane tena msimu ujao. Utaniambia ule wa msimu uliopita ule cha mtoto, msimu huu noma zaidi, na mimi nitakwambia ni kwa sababu tulipokea changamoto, tulipokea ushauri wa watu, tukaufanyia kazi, tukasogea mbele. That's what we are doing. Tunapokea, tunasikiliza super kabisa na tunakwenda front. Ligi hii baada ya miaka michache itakuwa ligi nyingine kabisa. Thamani ya ligi ina impact kubwa sana kwa jamii. Vyombo vya habari mimi naweza kuvisii tu viendelee kuzungumza vitu positive.
Wakiwa na sehemu wanaona tumekosea, wasiache kukosoa, lakini wakosoe in a positive way. Kwa sababu gani? Ligi inavyopanda thamani, thamani ya vyombo vya habari vinavyoripoti hiyo ligi nayo inapanda. Mpenja TV ikipanda thamani yake, Jeni na wewe thamani yako inapanda. Kwa hiyo sisi tuepuke kuubomoa mpira wetu. Tushirikiane sisi taasisi zinazosimamia na kuendesha ligi, si ndio, na vyombo vya habari kama mdau mkubwa sana katika kuutangaza mpira wetu. Tushirikiane, tukipatia kuna mtu apendi sifa jamani, tusifieni basi.
Tutawasifia na mnafanya vizuri.
Asante.
Karim, hebu tuzungumzie sasa kuhusiana na hivi vilabu ambavyo vinashiriki hususan ligi kuu. Mnavikumbusha nini vilabu?
Ya, jambo zuri sana hilo umelizungumza. Katika kipindi hiki cha mapumziko tuliwaambia ligi tuliposimama, tuliziambia klabu zifanye mambo mawili makubwa. Cha kwanza, kuhakikisha viwanja vyao wanavyotumia kwa michezo ya nyumbani vinaboreshwa, kama kuna mapungufu kidogo wayaweke sawa, viwe katika ubora, ili tunaporejea basi huu utamu wa ligi tunaoizungumzia tuupate kwenye viwanja bora. Lakini jambo la pili, sisi mara zote tumekuwa tukiwasisitiza kuandaa vikosi vyao vema, walimu, wachezaji wa concentrate, waandae timu. Sisi tunataka tuone mechi bora. Mechi inachezwa, mshindi amepatikana, kila mtu anasema huyu aliyeshinda leo amedeserve kushinda kwa sababu alikuwa na mchezo bora, alikuwa na kikosi bora, alikuwa na mbinu bora. Kwa hiyo kwa sababu kwa sasa hivi tunaenda sasa tunaendea mechi za round 15, round 15, kwa maana sasa tunaenda kufuta nusu ya kwanza. Na leo tayari kuna mechi, kesho zitaendelea mpaka tukamilishe, na hatutokuwa tena na nafasi nyingine. Kwa hiyo manake naweza nikatoa kauli hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba tuashumu tumemaliza nusu, tunakwenda sasa kwenye nusu inayofuata. Kikubwa hii ni nusu ngumu. Siku zote imekuwa nusu ngumu, ina changamoto nyingi, kwa sababu ambaye anajiona anaelekea kushuka daraja ndio wakati wake anapambana sana kuhakikisha shuki daraja, lakini anayeona anaanza kuhisi harufu ya ubingwa pia amekuwa akitumia nguvu nyingi sana kuisogelea hiyo harufu ili apate ubingwa wenyewe. Kwa hiyo ni nusu ngumu, lakini solution pekee ni kwenye pitch, kucheza vizuri. Makocha waandae timu zao vizuri kwenye viwanja vya mazoezi, wakirejea kwenye pitch basi wacheze vizuri, wapate ushindi. Hakuna kitu chochote kinachoaminika kwamba kinaweza kuupa ushindi timu cha nje ya uwanja, sisi tutakivumilia, hakipo. Yaani sisi shughuli yetu ni kuangalia mshindi anapatikana kwenye uwanja na kwa ubora wa timu yake, si zaidi ya hapo. Mambo yote ambayo ya makando kando ya nje ya uwanja bana, macho yako mengi sana. Ndio maana kila mchezo sasa hivi una maafisa wengi wanausimamia.
Tuangalie sasa katika hii michezo 15 tuzungumze, kwa maana ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, fair play imeonekana.
Yeah, fair play ni kati ya kanuni, ni kanuni ya kwanza. Ni zile katika kanuni zetu si za ligi, kanuni ya kwanza kabisa inazungumzia mchezo wa kiungwana. Kwa nini wameiweka namba moja? Wameweka namba moja kwa sababu kabla ya mambo mengine yote ni lazima tuzungumzie mchezo wa kiungwana. Mimi niseme fair play imeonekana, lakini siwasifii. Kwa nini siwasifii? Kwa sababu natamani kuiona zaidi ya tulivyoiona. Watu waendelee kuamini katika mchezo wa kiungwana nje na ndani ya uwanja. Tujitahidi kushindana, si ndio? Kushindana kwenye pichi kihalali. Tuachane na chuki ama vitu ambavyo vinachafua taswira ya mpira wetu. Unajua lile ni pambano tu, pambano la dakika 90, zikikamilika we remain friends, unajua eh? Yaani hatubakii kwa sababu pale mimi nilikuchallenge, si ndio eh? Ukaenda chini, basi baada ya pale mimi na wewe ni maadui. Hapana. Fair challenge uwanjani zinaruhusiwa, lakini ziwe kama jina lake zinavyotamkwa, fair challenge, ili kuleta fair play. Mchezo ukiisha tunakuwa marafiki, tunaendelea na maisha mengine. So swali zuri, na ni wasihi wale ambao wananitazama, kwa maana ya viongozi wa klabu, kwa maana ya wachezaji, kwa maana ya makocha, tuhimizane sana, tuhubiriane fair play. Mchezo wa kiungwana ni kila kitu kwenye mpira wetu.
Tukimaliza kabisa, Karim Boimanda, labda kwa wapenzi Wa soka sasa mnawaambia nini bodi ya ligi wakati tunakwenda huko kuingia kwenye raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC?
Ligi tamu. Ligi tamu sana. Nawaambia utamu unaendelea. Utamu unaendelea, wahudhurie viwanjani. Kuhudhuria viwanjani kuna faida nyingi sana. Kuna support timu zao. Shabiki anapokuwa uwanjani anashangilia timu yake, inaongeza morali kwa wachezaji. Kwa hiyo utamu huu kwa namna moja au nyingine umechangia kiasi kikubwa na idadi ya watu wanaokwenda viwanjani, idadi ya watu wanaosupport hizi timu, si ndio? Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasisitiza waendelee kuhudhuria viwanjani, waendelee kuzisupport timu zao, lakini wasiwape pressure wachezaji wao, Tusiwasimange sana wachezaji kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tuwaonyeshe wachezaji kwamba tuko nao katika nyakati zote. Timu inapokosa matokeo tuamini kwamba ni matatizo ya kiufundi uwanjani, tuwape support, tuwape moyo ili wafanye vizuri zaidi, wapate matokeo chanya kwenye mchezo unaofuata. Wajitahidi kuwa positive kwenye matokeo yote, sio timu ikikosa matokeo basi anatafuta mchawi. Tuachane na hivyo vitu. Na ni wasii washabiki na wapenzi wa ligi kuu ya NBC wanaozipenda timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC, basi matokeo ya uwanjani tunajua ni aina tatu, tukubali kuyapokea aina yote. Isitokee kwamba timu inapokosa matokeo basi lazima atafute mchawi. Si sawa, si sawa, japo hakuna mtu anapenda matokeo mabovu.
Mimi nikushukuru sana Karim.
Asante sana, kila la heri.
Asante. Huyo ni Karim Boimanda, msemaji wa Bodi ya Ligi Tanzania. Tumeweza kuzungumza naye hapa kuelekea ile raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, ikiwa wiki hii inamalizika michezo kwenda kutamatisha ile michezo 15 ya raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Tumezungumza naye vitu vingi. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW lakini pia mashine aina XCMG, bila kuwasahau Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume original na za kisasa zaidi. Kama unahitaji unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Fabulous Perfume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.